Mtazamaji wa Sikia Sauti, karibu katika mwendelezo wa makala zetu za Vumbua Hazina ya Songwe. Leo tunakuonyesha safari ya kwenda katika mapango ya Popo yaliyopo Maji Moto wilayani Mbozi. Mapango ya Popo ya Maji Moto ni miongoni mwa hazina ambazo hapo awali hazikuweza kutangazwa. Ungana nasi ujionee uzuri na maajabu yaliyopo mkoani Songwe. Eneo yapatikanapo mapango haya linafikika kiurahisi sana, kwani ni umbali wa takribani dakika 30 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Tunduma, wanapopaita lango kuu la SADC. Katika safari yetu hii tuliambatana na wanakikundi wa Kimondo Joggers pamoja na Miss Utalii Nyanda za Juu Kusini Bi Macrin. Bi Macrin amekuwa mdau mkubwa katika kutangaza vivutio vingi vya utalii Nyanda za Juu Kusini. Pia kundi la Kimondo Joggers liliongozwa na Bwana Elias Mshani, mdau wa michezo kwa afya na maendeleo. Safari ilikuwa yenye furaha na utani mbalimbali. Ungana nasi uweze kushuhudia kilichojiri.
Kwa tulicho experience ni kufurahia tu mazingira, kwa sababu ni mazingira ambayo tulikuwa tujayaona mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sio kweli Vwawa huwezi kukuta mwamba kama ule pale wa Chokaa. Kwa hiyo tumekuja huku tumejifunza kitu kipya ambacho kule Vwawa hakipo.
Pili, Vwawa huwezi kuona bonde kama hili, marumaru zimejaa, zina mvuto. Hapa hapa tena pana mashamba kule chini, kwa hiyo kuna vitu vingi vinavyovutia maeneo haya. Na washauri kwanza wajitahidi kusaidia barabara ili tuweze kufika huku kwa urahisi. Pili, huku kuna vitu vingi sana, nao wanaweza kawa wanakuja huku kutalii na vinginevyo. Picha kama inaonekana.
Tunaendelea kuporomoka
Kila sehemu tulikuwa tukiifikia ilikuwa inazidi kututia hamasa ya kutaka kujua nini kilichopo mbele na tunakoelekea ni wapi.
Moto. Hili ni shimo, ndo mwanzo wa pango, lakini tukitoka hapa tunakangia kidogo, tunapita kwa pembeni kwa uangalifu zaidi.
Ngula ameenda Ngula.
Ndo kuna kama mlango wa kuingilia, ndo tutakuta mashimo yaliyoenda chini, yaliyopanda juu, ndo kama tunavyoona kama kuna mengine yameenda mbele. Kwa wazee wa zamani yamepita chini kwa chini, wanasema sijui hadi magereza, lakini walio hakuna aliyepita wala kuhakikisha. Ndio story tunavyosikia. Kwa hiyo sasa hizi hapa tukishamaliza hapa tuende tukaangalie na nyewe muhakikishe zaidi. Asante.
Na historia ya hapo kwenye mapango ya mapopo ilianzaje? Zamani walikuwa watu wanafanyaje?
Zamani kwa sababu na sisi wakina babu wanazaliwa kwa taarifa zao wanasema na sisi lipango tumelikuta, lakini sana sana huwa wanaishi popo na mbuzi wa kufuga, lakini labda mbuzi atakaye kama watoto wanachunga akiona mvua ndo wanakimbilia humo, lakini sio kwamba labda mbuzi wa porini, hapana, ila popo ndo wanaishi humo.
tena.
Hata sasa hivi tukishuka hapa tutaingia tutafika hadi hapa.
Asante.
Ina maana ukisimama ndani hapa ndo unapaona juu pana mwanga.
Unaona hivi.
Safari inaendelea. Tumetoka katika kituo cha kwanza tunachokiita kuona sasa mlango ni shimo ambalo linaonyesha jinsi pango lilivyo. Kiukweli ni parefu, ni mbali, kwamba msema mtu atumie kama shortcut kuruka haiwezekani, unaweza ukavunjika. Lakini safari inaendelea, tunaendelea, njia ni hii hapa.
Jamani
Hii inaitwa Teleza. Sasa tuendelee bwana guide wetu.
Wajumbe walikuwa na hamu ya kuweza kufika na kushuhudia hayo mapango, maana ilionekana kiongozi katika msafara alikuwa anajaribu kututia hamasa zaidi. Kila alichokuwa anakiongea watu walitamani washuhudie, sio tu kwa kusimuliwa. Na imani hata wewe unavyoendelea kushuhudia, lakini natamani ungekuwepo uone ili uulize mengi ulionao unataka kuuliza. Sasa kulikoni kukaa na kuendelea kujiuliza mwenyewe, ni bora utembelee sehemu hii, kwani ni sehemu nzuri na si gharama kufika. Sehemu zingine zilikuwa ni sehemu zenye furaha, utani kama tulivyoweza kuzungumzia awali.
Uzuri wa ile eneo nilichokipenda ni kwamba bado network zinaendelea kupatikana, kwamba ukitembelea huku katika ile eneo la mapango ya Popo bado una uwezo kuendelea kuwasiliana, ingawa bado ndani hatujajua nini kinatokea, lakini kama unavyoona watu wanaendelea kuchati, wengine wanaposti, ya mambo yanaenda vizuri sana.
Sasa tulifanikiwa kuwasili katika eneo lile na watu wote katika msafara huu walikuwa bado wana nguvu za kutosha, kwa sababu sehemu yenyewe inafikika kiurahisi, hakuna aliyekuwa amechoka.
Hapa ndo
Vipi?
Napanda na
hapa karibuni wageni, kama nilivyowaambia pale kwamba kuna mlango kama wa kuingilia, pango ndo hili. Tunaingia humo ndani, kuna yapo mashimo yaliyoenda chini kama lile nilivyoonyesha limepanda juu, kuna mengine yameenda mbele, lakini tutaishi hapa kwa sababu kwa mbele hata mimi sijawahi fika.
Tunaishia hapa.
Ah,
Ndio ufike leo.
Na kwa nini usifike leo kidogo mbele?
huko mbele hata mimi hata wazee wangu wenyewe labda kwa mababu ndo walioingiaga sana huko mbele, lakini mimi ni kuzunguka pale kama nilivyowaambia kwamba twende, ile lazima tutembee kwa makini kwa sababu mashimo iliyopo huko ukishuka tu basi wewe ni marehemu.
Sasa watoto ambao wanachunga mbuzi, mbuzi akifika pale
Wewe sio kwamba labda mbuzi wa porini, mbuzi tu wamefugwa na wenyewe kuingia kwao, sio kwamba labda wanaingia kila muda. Wakiona mvua, kama tunavyojua mbuzi kwamba kwa mvua ni moga, anakimbilia kwa muda mchache, mvua kiisha wanatoka kule. Kwa hiyo watoto baadaye akifika hapo wanajua kwamba ni muda wa kwenda kufunga.
Na vipi ikitokea kwa watu wakazi wa hapa kama mbuzi akiwa amepotelea huku, je, kuna mbuzi lawama za watu wamesema mbuzi ashaipotea moja kwa moja huku ndani?
Mbuzi hata mimi mwenyewe za baba ziwahi kuangukia kwenye mashimo, lakini zingine tunafanikiwa kutoa, mashimo mengine tumeweka ngazi, mengine marefu tumeshindwa, lakini huwa wanapoteleaga moja kwa moja, lakini wala hakuna lawama kwa sababu tunajua ni mashimo, wala hakuna mtu aliyechimba.
Na katika tukiachana na imani tu za kupotea kwa mbuzi, je, kushaikuwa na imani yoyote inayoelezea kwamba labda kuna majini humu ndani, kuna vitu vya kutisha vya kishirikina?
Wapate sisi wenyewe huo usiku ni mara nyingi mpaka nimekuwa nimefika hapo, hata usiku tumeshaingia sana huko kuzunguka sana, haijawahi tokea maajabu yoyote.
Kama ilivyoelezwa na mwenyeji wetu, sehemu hii haina nguvu za giza kwa watu kuhofia kwamba labda kuna majini au kuna vitu vingine vya kutisha. Huu ndio utofauti wa mapango haya. Hakuna kitu chochote chenye kuhusiana na masuala ya nguvu za giza kwamba unaweza ukapata madhara endapo utatembelea mapango haya.
Hii ndio staili wanaotumia watu kuingia humu ndani, ni staili ya kutambaa, lakini mwanzoni tu. Kwa hiyo tutaingia kama wengine walivyoingia.
Kama mtu mwoga bora abaki.
Kwa hiyo kuna milango miwili, ila mlango wa huku hautumii sana kuingilia, ingawa ndio unaonekana kama ni mlango ambao mkubwa kidogo kwa sababu ya usalama.
Anabaki na nani? Jamani, tuje kwa pamoja, tuende kwa pamoja, tusiende separate, tuende kwa pamoja.
Usiheme sana, una hema taratibu, kule ndo usogee kule. Kuna mwingine anayekuja? Jitahidi mamkanyage hapo. Jamani, tusubiriane. Yeah, nafikia hapa ma. Kuna mwingine?
Kwa watakao kuja wengine wajue kwamba hii sehemu inateleza. Changamoto ni kwamba sehemu hii inateleza, haina uajabu, ila ni sehemu inayoteleza. Ndio maana kuna mashimo ambayo ni marefu, wanadai kuna watu huwa wanapotea mashimo kama hayo, lakini humu ni ndani ya pango. Bado tulipo, hili ni eneo la wazi. Hapa zamani inasemekana watu walikuwa wanaweza kutokea maafa na vitu vingine, walikuwa wanakuja kujihifadhi, kupumzikia hapa na kufanya vitu vingine vyovyote ndani ya pango hili. Ni pango kubwa tofauti na unavyoweza ukasimuliwa. Mara ya kwanza tulipokuwa tunaambiwa mapango ya popo, tulikuwa tunayasikia tu. Sasa bado hatujafika sehemu ya popo. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo haya ni mashimo ambayo ni yasiyo na ukomo. Wanakijiji wametumia ngazi, wameweka ngazi za dharura, ndio kama unaona hivyo kuna miti na vitu vingine. Huwa wanatumia kushukia kwa kutumia miti kama hii. Na hii wanatumia kama waendapo kunakuwa kumepotea mifugo kama mbuzi wakiangukia, kwa wanatumia vyanzo kama hivi, nyenzo kama hizi kuingia ndani. Na kama hivyo unavyoona popo wameanza kuruka.
Yote tumeziba hadi hivi tumeona.
Nimetobozea kwa mbele pale.
Sasa ili kuendelea na safari mbele, kumewekwa daraja,
Lakini na sisi hatujui tunakisia Shimo kama hili limeshuka Kuna jamaa alijitupia.
waliweka daraja wanakijiji ili kuweza kusonga mbele. Tuwape pongezi walioweza kutengeneza daraja.
Alijitupia kwa bahati mbaya.
Pale, ni yeye kama yeye aliamua.
Aliamua tu ajirushe.
Kutoka pale juu. Aligonga pale akapitiliza. Alikufa, alipasuka pasuka.
Mlipata mwili?
Tulipata.
Mwili mlipata?
Mashimo bado ni mengi. Huku kuna shimo jingine kwa wanaokuja kusogea kama kwa lengo la kujifunza au kuangalia. Hii sehemu mashimo yake ni yanatereza, na mashimo haya yana safari ndefu, yana masafa ni marefu sana. Kama mnavyoendelea kuona, pango ni kubwa na safari zake ni ndefu. Haya ni baadhi ya sehemu ambayo maji yanavuja kutoka juu, yaliyoweka yametengeneza kitu kama snow fulani kama mnavyoona. Kwa kweli sehemu hii ni nzuri, inavutia kwa kutembelea, lakini inapendeza uwe na kampani ya watu, yaani mkiwa watu watano sita, inavutia zaidi kuliko kuja mtu mmoja, kwa sababu utakuwa na nafsi ya uoga kidogo. Lakini sehemu ni nzuri, inavutia. Safari bado inaendelea kama unavyoona, hivi ndivyo tunaendelea na safari yetu ndani ya pango. Hatutofika mbali sana kwa sababu eskota wetu ameomba kwamba tusifike mbali kwa sababu yeye pia sio mwenyeji sana ndani ya mapango haya. Ili uweze kutembea vizuri ndani ya haya mapango na kufurahia safari yako, kuweza kufika mbali zaidi, itapendeza sana ukiwa na wazee wa mila, wazee ambao wamewahi tembea kidogo mbali kidogo, umbali mrefu ndani ya mapango haya. Kwa wale watu wanaopenda kufanya filamu za historia za kale na watu wengine wanaweza kufanya video, music video, hii ni sehemu sahihi kufanyia hivyo vitu vyao wanavyotarajia. Ule mwanga unaouona unaomulika si mwanga wa tochi, bali ndio mwanga wa sehemu tulikoingilia. Kile tundu dogo unaloliona, ule ndi mlango tulioingilia. Kwa hiyo nadhani umeshaanza kupata picha ya safari yetu imekuwa ya aina gani. Ile pale sio tochi, kama unavyoona ni mwanga wa mlango tulioingilia. Pewa yanaelezea kwamba kwa mfano sehemu hii, haya mashimo mapango ni marefu. Kuna mengine hawajafanikiwa kuingia mpaka chini kujua urefu wake, kwa hiyo hawajayakadiria urefu. Lakini kuna mengine ambayo ni marefu ya kawaida, ambapo kwa kawaida kule mbele unakoona giza ni njia ambayo unatakiwa tupite, na kama unataka kuja kupita kwenda utapita sehemu hizi za pembezoni, utaenda pale mbele kwa kujishikilia vizuri sana, maana unaweza ukatokea ukateleza na ukashindwa kutoka ukaingia ndani ya mashimo ya mbali. Lakini hii ndio riski ambayo ipo katika maeneo haya. Kwa hiyo kama aina ya viatu unakuja navyo, wengi ingependeza sana kuja na viatu ambavyo vinakita chini, sio viatu vile vya kuteleza. Usije na viatu kwa ajili ya kuja kama umekuja kufanya starehe, kama umekuja mtu na makeup sijui na vitu gani, hapana. Aina ya njia hizi huku ni njia zinazoteleza. Kwa hiyo kama mtu unapita, at least basi huo umevaa vitu ambavyo havitelezeshi. Tunaendelea kama hivi unavyoona, hii sehemu ndio tunazidi kuangalia sehemu ambayo hii ni kinachong'ara hapa ni aina ya mchanga, ambao mchanga huu kwa wengine huwa wanasema ni aina fulani ya madini, lakini haijajulikana ni madini aina gani. Ndio unachoona kitu kama vinang'aa kama vichenga chenga hivi kwa namna hii.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo inavutia na aina hivi vitu vipo sehemu kubwa ya hili pango. Vitu vingine ambavyo unaviona kwenye pango hili ni, yani siwezi kusema pango hili, mapango haya, kwa sababu ni mapango yamegawanyika, yana njia tofauti tofauti. Ni nzuri sehemu hii, ni sehemu inayovutia sana. Bado tunaendelea na safari yetu.
Aina ya popo ambao wanapatikana katika mapango haya, wataalamu wanawaita vampire bat.
Haya, unaweza ukajaribu kushika.
Ni neno la Kiingereza, kwa neno la Kiswahili sijajua tunamuita popo gani, lakini anaitwa vampire bat. Ndio jamii ya popo hao waliopo katika mapango haya.
Hao mnaowaona ni popo, na kwa aina ya
Popo hao waliopo katika mapango haya wana uwezo wa kukua zaidi ya hivi. Wa maana asili ya vampire bat huwa wanakuwa na miili mikubwa.
mbia yaliyomo ndani huko, lakini yana vitu ambavyo vinavutia. Kilichopo hapa kwenye haya mapango, hii inayoshika ni aina fulani ya mchanga ambao una utofauti kidogo, na ukiangalia vizuri
Ili mtu uweze kuja ukafurahia sehemu hii inabidi uje na tochi.
hii sasa ni sehemu ambayo sasa utakayoangalia juu hapa ndio lile shimo ambalo mara ya kwanza tulionyeshwa na mwenyeji wetu, akatuambia hii ni sehemu ya katikati. Kwa tulianzia kutoka juu pale tukachungulia hii sehemu ambayo kama unavyoiona ndio sasa hii sehemu ya juu ni umbali mrefu kiukweli. Ukisema udondoke au upitie kutokea ile eneo, kiukweli utapata majeraha makubwa na inawezekana ukapoteza maisha. Maana utakaposhuka kutoka eneo hilo, kama utadondokea, basi chini yake hapa utakuja kukutana na mwamba, halafu pili unakuja kukutana sasa na mashimo makubwa ambayo ndo nilikwambia haeleweki umbali wake ni upi. Sasa tunaenda kuvuka tena kwenye daraja tuliopita. Hili ndio daraja tulilokuwa tumepita awali, na shimo lile ambalo inasemekana kuna historia, kuna mtu alichukizwa, sijui alifanya maamuzi gani, alikuja akajirushia ndani ya shimo hili. Alafu hili ndio daraja. Hii ni ngazi ya daraja, ni daraja, samahani kumradhi. Hili ni daraja, nadhani kama unavyoliona liko imara, ingawa ni daraja kukuu, lakini linavukika. Bado haya yote ni sehemu ya mapango. Hivi ndio tunatoka, tunajiandaa kuondoka. Basi ni sehemu zote za eneo hilo la pango popo. Hizi ndio sehemu ambazo mbuzi hujihifadhi kama tulivyoweza kuelezewa na wenyeji wetu, na inavutia.
Au vipi?
Yaani tochi tuenjoy kweli.
Popo angeonekana live.
Yaani ndio hamjafika kokote.
Nakwambia hata mbuzi ambao wanaishi maeneo haya sio salama.
Kwa hiyo mwendelezo wetu tutaendelea kukupatia kipande kinachofuata baada ya kipande hichi. Usisahau kuendelea kuungana nasi, yani kusubscribe, kulike,
Na kucomment, yani kutoa maoni yako kama ungependa ni nini kifanyike au ni wapi tutembelee pengine tuweze kukujuza na kukuonyesha.
Utalii.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment ili uendelee kupata habari.